Leo tayari tunao wageni wetu hapa studio kwa ajili ya sehemu ya kwanza ya mahojiano, na leo tutajadili kuhusiana na masuala ya ukusanyaji maduhuli kwa njia ya mtandao. Kama ambavyo tunafahamu, taasisi na idara mbalimbali kwa hivi sasa zipo katika mkakati wa kuhama kutoka katika mfumo uliokuwa ukitumika kabla na kuingia katika mfumo wa ukusanyaji maduhuli kwa njia ya kielektroniki. Na zoezi hili tayari limekwisha fanyika na baadhi ya idara, taasisi za serikali na binafsi. Sasa ni katika sekta ya uvuvi ambao nao wamekuja kuelezea wamejipangaje kutumia mfumo huu wa kielektroniki katika ukusanyaji maduhuli au ukusanyaji maduhuli kwa njia ya mtandao. Wageni wetu hapa studio ni Magese Emmanuel Bulai ambaye ni afisa mvuvi mkuu idara ya maendeleo ya uvuvi. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Tunaye pia Ezra Mutagwaba, yeye ni afisa mfawidhi kanda ya Dar es Salaam na Pwani, kitengo cha udhibiti ubora, idara ya maendeleo ya uvuvi. Karibu sana.
Asante.
Tuanze kwa kuizungumzia kwa ujumla sekta ya uvuvi kabla ya kuingia katika masuala ya ukusanyaji maduhuli. Ni kwa kiasi gani sekta hii inachangia pato la taifa, Bwana Magese?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sekta ya uvuvi kwa ujumla ni moja ya sekta hapa nchini ambazo tunaweza tukasema ni sekta za kiuchumi au ni sekta za kibiashara. Kwa hiyo sekta yetu ina mtizamo huo kwamba inachangia mapato, lakini pia inatoa ajira kwa wananchi na pia inachangia katika lishe. Kwa maana ya kwamba samaki ni chanzo kizuri kwa chakula kwa maana ya protini. Kwa hiyo kwa ujumla sekta ukiitizama kwa jinsi ilivyo kwa ujumla wake tunaweza kusema kwamba ni sekta muhimu sana katika kuchangia maendeleo ya nchi hii. Na kwa upande wa mapato kitaifa naweza nikasema kwamba idara yetu ya sekta ya uvuvi inachangia asilimia 2.4 kwa pato la taifa. Kwa hiyo ni moja ya sekta muhimu.
Ezra, mnaangaliaje ubora wa mazao ya samaki yanayoingia hapa nchini?
Asante sana mtangazaji. Yapo mambo ambayo tunahakikisha kwamba yanafanyika ili kwamba mazao yanayoingia katika masoko au yanayotoka katika nje ya nchi yako katika viwango ambavyo vinaridhisha. Kwa maana kwamba kwanza tunataka wale ambao wanafanya usafirishaji au wamejikita katika kuandaa mazao kwa ajili ya kuuza nje wawe na maeneo yao ambayo tunayatambua, tunayakagua, lakini pia tunataka au tunahimiza wawe na mifumo katika uchakataji wao, mifumo ambayo inatuhakikishia kama ni mwisho wa siku au mwisho wa mchakato kile chakula kilichotengenezwa au zao lililotengenezwa liko salama. Tunapenda kusema au ni mfumo ambao ni kimataifa, nasema HACCP kwa maana Hazard Analysis and Critical Control Point, ni mfumo ambao unatuhakikishia usalama. Lakini tukiacha huo, tuna mfumo mwingine ambao tunaita GMP, kwa maana kwamba ni neno la Kiingereza kifupisho, lakini maana yake ni Good Manufacturing Practice, ambayo inatuhakikishia kwamba kama mtu akisha kuwa na huo mwongozo atazalisha katika utaratibu ule ule, na maana alivyozalisha leo na kesho na kesho kutwa itakuwa ni ile ile. Lakini tukimaliza mfumo huo, tuna mfumo mwingine ambao tunahimiza au tunalazimisha kuwa nao, tunasema ni GHP, Good Hygiene Practice. Kwa hiyo tuna usalama wa chakula, tuna utengenezaji wa chakula, lakini pia na mfumo wa usafi, Good Hygiene Practice,
Kwa mazao ya samaki ya ndani?
kwa mazao ya samaki ya ndani na kwa mazao yanayochakatwa ndani na yanayokwenda nje. Kwa hiyo katika ile biashara ya jumla yanayotoka nje na yanayoingia tunaamini kwa sababu yanakuwa na nyaraka zinazotuonyesha yatakuwa yamezalishwa katika mfumo huo, na sisi tunayoyasimamia yanayokwenda nje yanakuwa yamezalishwa katika mfumo huo. Kwa hiyo tunakuwa tuna uhakika kwamba ni salama na bora. Yeah.
Sawa, kwa hiyo ni mifumo ya kimataifa.
Yeah.
Tuje kuzungumzia sasa mada yetu kuu kwa siku ya leo, ukusanyaji wa maduhuli kwa njia ya mtandao. Kwa mfumo ambao unatumika hivi sasa, kwa muda wote ambao umekuwa mkiutumia, mmeona changamoto gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ambavyo umeuliza swali kwamba tulikuwa tuko kwenye tunatumia mfumo wa analojia makaratasi, na ni mifumo ambayo tumeanza nayo tangu huko tulikotoka, lakini kwa maana ya kwamba unatumia makaratasi, unakutana na mtu mwenyewe. Kwa hiyo tangu wakati huo tuna changamoto mbalimbali, mojawapo ni kuhakikisha kwamba pengine kuna mrundikano wa watu kusubiri huduma, lakini pia watu wenyewe unavyotoa huduma watu wamerundikana pale, kuna zile weaknesses za mtu mwenyewe labda individuals. Kwa hiyo utakuta kuona kwamba huo mfumo wa zamani tuliokuwa nao ulikuwa kwa namna moja ama nyingine una loopholes mbalimbali, na ndio maana tukasema kwamba na serikali ikaamua kwamba haya maeneo yote ni vyema tukahama sasa kutoka huo mfumo wa makaratasi au wa kukutana na mtu moja kwa moja kwenda kwenye mfumo ambao sasa unaweza ukatoa huduma hata bila kuonana na mteja. Kwa hiyo hii inapunguza mambo mengi sana. Moja.